Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Bila shaka siku ya jana, siku ya Jumamosi, palitokea tukio katika nchi ya Tanzania, hasa katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye eneo la soko la Kariakoo, tukio ambalo lilitokana na kuanguka kwa jengo la biashara ambalo lilipelekea kupatikana kwa idadi kadhaa ya watu waliofariki, ambao mpaka sasa hivi inaonekana taarifa ni watu takriban 5 ambao wamekuwa confirmed kwamba wamefariki, lakini vile vile watu takriban 40 kupatikana kama ni majeruhi, baadhi yao ikiwa wamesharuhusiwa kutoka katika hospitali ya taifa ya nchi hiyo, hospitali ya Muhimbili. By the way, tukio hili limetulazimisha kutuma salamu za pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yake, vile vile kwa wananchi wa nchi ya Tanzania pamoja na nchi za pembezoni ya Tanzania, kwa kuzingatia kwamba eneo la soko la Kariakoo ni moja katika economic strategic points, ni moja katika economic strategic points za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maanake ni moja katika sehemu za kimkakati za kiuchumi, kwa kuzingatia kwamba ni sehemu ambayo kwanza inaonyesha kama ni symbol muhimu au ni alama muhimu ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania, kwa kuzingatia kwamba eneo husika au eneo la soko husika kiasili lilikuwa ni eneo tu la wabeba mizigo, yani carrier corps. Lakini baada ya miaka takriban 60 kupita, sasa hivi linazingatiwa kwamba ni moja katika economic strategic center, ni moja katika sehemu za kimkakati za kiuchumi za nchi ya Tanzania. Lakini vile vile tunasema kwamba ni sehemu ya kimkakati ya kiuchumi wa Tanzania kwa kuzingatia kwamba ni eneo la soko ambalo limekuwa likihudumia kwa hakika nchi nyingi ambazo zinapakana na nchi ya Tanzania kwa upande wa magharibi, kwa kuzingatia kwamba kuna nchi takriban 6 ambazo tunasema ni landlocked countries, ni nchi ambazo hazina access ya bahari. Kwa hivyo zimekuwa zikihudumiwa aidha na bandari ya Tanzania, lakini vile vile zimekuwa zikihudumiwa na soko la Kariakoo, kwa kuzingatia kwamba si wafanyabiashara wote katika nchi hizo wana uwezo wa kuagiza containers kutoka nje kuingia katika bandari ya Tanzania na kuelekea katika nchi zao. Kwa hiyo middle class businessmen, wale wafanyabiashara wale vya kati, wengi wamekuwa wakitoka katika nchi kama za Uganda, nchi kama za Rwanda, Burundi, Congo, Zambia, Malawi, wakati mwingine wakija katika nchi ya Tanzania, especially katika soko la Kariakoo kwa ajili ya kufanya biashara. Lakini ukiachilia katika hizo landlocked countries, vile vile ziko nchi ambazo zina access ya bahari, lakini pia zimekuwa bado zinafanya biashara na soko la Kariakoo. Ukiangalia sehemu kama za visiwa vya Komoro, visiwa vya Mayotte, watu wengi wamekuwa wakitoka katika maeneo hayo kwenda katika eneo la Kariakoo kwa ajili ya kupata huduma au kununua biashara, kwa ajili ya pia kwenda kufanya biashara katika nchi zao, ukiachilia mbali nchi za Kenya au nchi vile vile za kama Mozambique, ambao vile vile pamekuwa kuna accessibility ya ufanyaji wa biashara pia na soko la Kariakoo. Kwa hiyo soko la Kariakoo ni moja katika strategic points ya economic strategic point ya nchi ya Tanzania. Lakini vile vile ukiachilia mbali hapo, soko la Kariakoo maana yake ni sehemu ya pili ya upumuaji wa nchi ya Tanzania. Maana yake unapozungumzia sehemu kama ya bandari ya Dar es Salaam, maana yake inapokuwa imepokea mizigo, sehemu ya kwanza ya upumuaji wake ni soko la Kariakoo. Ukitoka hapo ndio inaelekea katika sehemu zingine za Tanzania au sehemu zingine za nje ya Tanzania. Kwa hivyo tukio kama hili linapokuwa limejitokeza katika eneo la Kariakoo kwa nchi ya Tanzania, maana yake inakuwa imeguswa sehemu ambayo iko very sensitive, imeguswa sehemu ambayo iko very sensitive kwa uchumi wa Tanzania, kwa sababu ukizingatia mapato yanayopatikana katika soko husika ni yanatoa mchango mkubwa sana katika uchumi wa Tanzania. Katika kile ambacho tunakitarajia kwa siku za mbeleni ni kwamba kuna uwezekano mkubwa serikali ya Dodoma ikakusudia kufanya mabadiliko, kufanya sehemu ya mabadiliko ya kisera katika namna ya kuendesha baadhi ya ratiba katika soko husika la Kariakoo ili kuweza kutengeneza kwanza uhusiano mzuri baina ya biashara zinazofanyika katika maeneo husika, lakini vile vile na mazingira ya maeneo husika.
Maanake ukiangalia kama tukio jinsi lilivyojitokeza, moja katika challenge kubwa ya uokoaji ni kiasi kikubwa cha mizigo ambacho kinaonekana katika jengo husika ambalo limecollapse. Kwa ina maana tunategemea kwamba huenda serikali ya Tanzania ikafanya mabadiliko ya kisera, hususa kutengeneza uhusiano mzuri baina ya biashara zinazofanyika na maeneo husika ya zile biashara zinazofanyika. Na hii maana yake tunategemea kwa upande mmoja au mwingine ni kwa lengo la kuchunga sensitivity ya eneo lile la soko la Kariakoo kwa pointi ya kwanza, lakini kwa pointi ya pili kutengeneza security assurance, kutengeneza ile assurance ya kiusalama kwa wafanyabiashara wa Kariakoo, lakini vile vile kwa nchi za pembezoni ambazo zimekuwa zikipata huduma yake kutoka katika soko la Kariakoo. Kwa hivyo meseji yetu kiukubwa ni kuwaombea wale ambao wamepata majeruhi kutokana na ajali hiyo, tukitegemea kwamba huenda Mwenyezi Mungu atawasaidia waweze kurecover haraka ili kuweza kuendelea na shughuli za kiuchumi katika nchi ya Tanzania, lakini vile vile kuwaombea dua wale ambao wamepatwa na maafa kutokana na tukio lililojitokeza katika siku ya jana kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile tunapenda kutumia fursa hii ya kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu kuweza kutoa nasaha na ukumbusho kwa wananchi wa Tanzania kwamba eneo la Kariakoo ni moja katika strategic points, ni moja katika sehemu za kimkakati za nchi ya Tanzania. Inapopatikana madhara au tatizo lolote katika sehemu ya Kariakoo, haliathiri tu wakazi wa Kariakoo au wakazi wa Dar es Salaam au wakazi wa Tanzania, bali vile vile linaathiri hata wakazi wa nchi za pembezoni ya Tanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Muwe na muda mwema.